Sana kwenye Malavidavi hivi sasa. Mimi na mpenzi wangu jana tulikuwa tumeishiwa kabisa fedha. Sasa nikamwambia hivi, wife, hauna boyfriend atukopeshe hata 300,000?
Okay.
Akasema ngoja kwanza nimuulize. Ndio maana umeona mpaka sasa nimechelewa kuja kwenye kipindi. Nilikuwa napiga mtu huko. Alafu wauza nyama buchani inabidi wapimwe akili.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani yeye anakata mfupa na shoka, alafu anataka mimi niende nikale na meno. Juzi nimeenda kuomba simu kwa bodaboda pale mtaani. Nilikuwa nataka nimtumie wife message kwa sababu simu yangu ilikuwa imezima. Sasa nilimwambia mambo, akajibu poa mpenzi kwenye simu ya bodaboda.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu, akili zangu ziko niko hopwe.
Lakini ninachoshukuru ni kwamba mi mpenzi wangu hata nikitumia namba ngeni ananifahamu. Kwa hiyo sikuwaza sana, yaani kwamba niwaze, hapana.
God have mercy upon us.
Wanawake wanaamini kwamba wanaume ndo watawahi kufa. Ndio maana ukimwambia wife, nina mpango wa kuuza hii nyumba, atakwambia sasa wewe ukifa mimi na watoto wako tutaishi wapi?
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.